Huyu jamaa anaitwa Steven Phillips. Huyu jamaa alifungwa jela kimakosa mwaka 2008. Baada ya kukaa jela, mke wake akaona kabisa huyu mwamba hamfai tena na amepoteza direction ya maisha. Mke wake akaamua akadai talaka yake. Alidai talaka na wakaburuzana tena mahakamani, japo jamaa alikuwa yuko kifungoni. Mwanamke wake akafanikiwa kupata talaka yake, akaachana na mwamba. Mwamba akaendelea kukaa zake jela na akaendelea kutumikia kifungo ambacho alikuwa hakimuhusu. Baada ya muda bwana, mahakamani wakaja kugundua kwamba ilikuwa sio kesi yake, yaani alihukumiwa kimakosa na lile shtaka lilikuwa halimuhusu Steven. Kwa hiyo mahakama ikaamuru alipwe bilioni 13 za Kitanzania kama fidia. Baada ya kulipwa hizo bilioni 13 za Kitanzania, jamaa akaachiwa huru na akarudi tena mtaani. Cha ajabu zaidi bwana, mke wake baada ya kusikia jamaa amerudi mtaani akakimbilia tena mahakamani, kwamba ameenda mahakamani kushtaki kwamba ye mwenyewe anataka awepo katika mgao wa fidia. Hiki ndo kitu ambacho wanawake tofauti zaidi. Huyu mwanamke alimkimbia jamaa kisa ameenda jela na akadai talaka yake. Alipofanikiwa kupata talaka yake, mwanamke akarudi zake kuendelea na maisha mengine. Jamaa ametoka jela amepewa fidia bilioni 13. Mwanamke karudi tena mahakamani kudai fidia kwamba naye mwenyewe anatakiwa awepo katika mgao huo mgao wa fidia. Sasa wewe ambao unanitazama, nataka uniambie, je, huyu mwanamke yuko sahihi na yeye kwenda kudai ule mgao au huyu mwanamke hahusiki katika huu mgao ambao amepewa jamaa? Huyu jamaa anaitwa Steven Phillips na hiki kisa kilitokea mwaka 2008.